Nianze kuwasalimia katika jina la Yesu. Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi ni Masanja Mkandamizaji au Pastor Masanja au niite tu Masanja, vyote ni sawasawa. Namshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwa brand ambassador wa tukio kubwa kabisa kwenye nchi ya Tanzania ambalo ninataka nihakikishe kusema halijawahi kutokea. Kwa nini nakwambia halijawahi kutokea? Kwa sababu tumeshuhudia audition nyingi sana za kutafuta waimbaji, lakini zenye masharti kama waganga wa kienyeji. Vitu kibao, vikolokolo, fomu inauzwa 500, sijui kinauzwa buku, chukua hapa, njoo hadi hapa, vitu kibao. Lakini jambo ambalo limenifanya na mimi niwe part of hii kitu, kukubali kusupport haya maono makubwa, ni ile ambayo watumishi wa Mungu wao wako nayo kwenye platform nzima hii ya COAF. Kwa sababu cha kwanza walichofanya, wamefanya kama vile Yesu alisema. Mnaosomaga Biblia mnajua maandiko yanasema Yesu anapoondoka alisema naenda kuandalia makao, alafu nitarudi kuwachukua ili nilipo na nyinyi muwepo. Ina maana cha kwanza ambacho COAF walikifanya, wameandaa kwanza makao, ndio wanakuja kuchukua waimbaji ili waje eneo ambalo tayari limeandaliwa. Can you imagine? Hili eneo sio la kukodisha, hapa sio pa kupangisha, hapa ni eneo la COAF ambao wameliandaa kwa ajili ya waimbaji. Shida kubwa ya waimbaji wetu Tanzania sio tu vocal, ni vifaa. Kuna vijana wengi wana vocal lakini vifaa, mtu anatumia PSR ya zamani, old model, hazitumiki ulimwenguni. Utasikikaje mwimbaji hapo? Mic mpaka anapiga. Ukiona mtu anagusagusa hii mic, kuna shida ya vitu hapo. Hapa vitu vyote ni digital. Iko wapi ile iPad director? Hapa vitu vinaguswa kwenye iPad. Sijui hata imewekwa wapi, nilikuwa na sogeza hapa watu waone. Yaani unajua kuna watu huko mtaani wakionaga vitu wanavichukuliaga kawaida. Hapa kila kitu unachokiona mwanangu kinaguswa hapa kwenye iPad. Unaweza ukajiuliza nini? Hapa ni madigital. Gusa hapo director. Hivi ni vitu vya kizungu. Unaona unabonyeza namna hii. Sio mnafanya audition mtu anaremixa hapa hadi kule, unasukuma mafeda, sukuma haya vitu hivi hapa. Maana hivi. Unaona kitu? Ukigusa hapa vitu vinaitika huku nyuma. Angalia quality ya vinanda. Hii inaitwa Roland. Hii hapa nyinyi waandishi wa habari, nyinyi kwa level ya waandishi wa habari nyinyi hamna namna mnaweza kununua hii kinanda. Budget ya hichi kinanda. Angalia kuna gumotif huko kule. Sijui kama hiyo sijai hata kuiona hiyo inaitwa Juno DS. Hiyo DS hiyo sijui ina maana gani, lakini ni kitu unajua kabisa ni kitu fulani hivi, sio cha kisport sport, kwa sababu tumezoea ma PSR kila mtu anayajua. Hapa kila kitu, angalia monitor. Hili ni eneo tu, yani hapa waimbaji wanakuja, mnapiga zoezi lenu humu ndani, vitu vinatema namna hii, mabezi yako kama yote namna hii. Watu wanakaa kule, wapigaji hamna mambo ya kusema niwashie monitor, wanaweka kitu kinaitwa nini kile mwanangu?
Inia.
In-ear. Unakiweka hapa, hamna makelele kelele, mpigaji anapiga. Si mmeona hapa mlivyoingia mwanzoni vitu vilikuwa vinajaribishwa. Sasa nataka niwaambie Watanzania ambao mnanisikia, tumieni hii nafasi. Mungu huaga anatengeneza nafasi kwa ajili ya watu specific wanaojua kuzitumia nafasi. We ni mwimbaji unanisikiliza sasa hivi, tafadhali sana, maeneo yaliyotajwa kwa ajili ya kupata fomu ya COAF usipoteze time, zinaishaga. Unaweza ukafika hapa namba ukaambia namba imetosha. Auditions zinafanyika tatu ili kuwa accommodate watu wote. Ndio maana umesikia zinafanyika kwa siku tatu. Maana yake watakaofanya leo wasiseme tulikosa nafasi, watakuja siku inayofuata, watakuja. Alafu one of judges ni kutoka South Africa. Can you imagine? Ndio uelewe kuna watu wanajipanga vitu. Kuna matukio mengine watu wanaandaa audition kama hizi, unasikia jaji ni kwa sababu kwenye kwaya yao ndio anaimbisha, soloist wa kwaya yao ndio anakuja kuwa jaji. Hapa wanakuja watu wenye viwango vya dunia. Ukigugo jina lake hadi lina kidute nini?
Siyanqoba.
Sianqoba. Hivi mtu anaitwa Sianqoba, unaweza kuiandika wewe mwandishi hiyo Sianqoba. Kwa hiyo uone watu walivyojipanga kuhakikisha hii kitu inakuwa babu kubwa. Sasa nitumie nafasi kuambia waimbaji, mlikuwa mna maombi, mna mifungo. Mwaka huu tangu umeanza makanisa yote yamekuwa na mifungo, yamekuwa na ibada za maombi, mmelia ile mwaka mpya, mmegalagala, Bwana awape connection. Hii hapa. Connection tayari imekuja, futa machozi, noa voko, acha kunywa kunywa vitu vya baridi, kaza msuli, nenda baharini, imba, subiri siku ya audition uje ukamue upate nafasi. Ukiwa kwenye hili likwaya, andaga na passport.
Kabisa.
Ili mwanawane sio litimu tunalotengeneza la kuimba tu Mwembe Yanga, sijui mnatoka hapa mnaenda Tegeta mwisho, Tegeta Nyuki, mnarudi hapa Mbagala Kuu, mnaenda sijui Rangi Tatu za Kem, sijui Maji Matitu. Hii ngoma mwanawane andaga na passport. Ninachopenda wakati tulikuwa tunazungumza na director, Ninakumbuka mara ya mwisho tulikutana na huyu director Marekani. Waandishi sema Marekani.
Marekani.
Semeni hamjai kufika, mtakosa neema ya kusafiri. Tumekutana na director Marekani akiwa na kwaya nyingine hapo, wanahudumu kule, na mimi niko kwenye mitikasi yangu mingine ya Injili Marekani. Sasa wakati ananiambia haya, nikamwambia unataka kwa ajili ya maono yetu ya Tanzania au ya ulimwengu? Alivyoniambia ya ulimwengu, nikawa sina hata mjadala naye. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi kuambia Coath Music imejipanga kuhakikisha ina support vijana wa Kitanzania, inabadilisha maisha ya watu, lakini inawatambulisha kwenye ulimwengu, and the end of day inahubiri Injili. Kwa sababu sisi hapa hatuimbi ndombolo ya solo. Hapa mwanawane ni gospel. Unavyokuja kwenye audition hii, uwage unakuja umejipanga, unajua kinachoimbwa hapa ni Injili. Haleluya.
Amina.
Ukija hapa na verse, oh paja lako ninaona miguu njoo na nyimbo ya gospel. Mnanielewa jamani? Usije ukaja kuna verse ukianza nakwambia una sauti nzuri, lakini hiyo message hapa haipiti. Sisi hatuna ubaguzi wa dini. Umeelewa? Lakini njoo ukiwa unajua kusudi la Coath Music ni nini. Alafu fuata hilo kusudi, vingine Mungu anavitengeneza, maisha yanaenda. Niwaambie ninavyomaliza, waandishi wa habari. Nyinyi waandishi wa habari mnaweza kujiunga kwenye audition hii na mkapata nafasi ya kuwa kwenye hii kwaya. Nawaambia tena, kwa sababu niwaulize nyinyi waandishi wa habari, YouTube wakifunga mnaishije? Wengi hapa mmetoka vijijini, mmekuja hapa town, YouTube mlivyosikia unaweka tu mauzui, mzigo unaingia, mnaweka mzigo wanangu. Sasa hivi umeungaunga, ulikuwa unafanya na simu na simu na simu, umeunga, umepata kamera mwanangu, vitu vinaenda, unapata hela. Sasa how YouTube wakiamua kubadilika, njoo hapa kwenye Coath. Unaimba Coath huku unapiga matirio yako unapeleka hewani. Wakibumburuka YouTube unaendelea na una huduma ya uimbaji na mnaenda vizuri. Nimeona Mchaga amejaribisha kuimba hapa na uzuri wake. Nasibu mwanangu tuambia kumbe dogo muimbaji, mwache aje kwenye audition dogo, njoo kwenye audition uje upate mzigo hapa. Hapa unapata connection. Wengi nyinyi hamjaoa, unavyoimba kwenye hii kwaya inakupa nafasi ya kusafiri ulimwenguni, mtakutana na mabinti wa kizungu wa Kichina, mnaoa wanangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja, na nimependa pia jambo hili limekaa kiserikali kabisa. Tumewaomba ndugu zetu kutoka BASATA, karibuni mje msikilize tunachowaambia watu, watushauri tunafanyaje, na kwa ajili hiyo najua hakitaharibika kitu. Akiwepo ndugu yangu Abel, najua hakiwezi kuharibika kitu. Baada ya kuyasema haya, najua ndugu zetu pia wa BASATA wapo, wangesema hata neno pia tungejisikia vizuri ya kwamba tuna ndugu zetu kutoka serikalini. Mimi kama brand ambassador nataka nimalize kwa kusema karibuni sana na mtumieni nafasi hii kutoboa. Siku hizi mwanangu, kutoka issue sio lazima uvae kiuchiuchi, piga voko tu, umevaa nguo ndefu, mburuziko chini, piga punch zile, unaelewa? Umetoka basi unaungaunga maisha magumu. Shamaliza mimi hapa.
Usiende mbali mtumishi, tuna maswali mengi sana.
Nipo nampisha tu mtu wa BASATA. Narudia tena haya maneno, narudia tena haya maneno kwa herufi kubwa. Yoyote ambaye anadhani ana uwezo wa kuimba aje kwenye audition. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Vido, kuna watu wana vitu ambavyo hata hawajijui kama wanavyo. Ukija kwenye audition, ndio maana umeambiwa one of judge ni huyu hapa na wengine watakuweko. Unakuja unapiga vocal, alafu ukiwa unaweza utapewa nafasi, huwezi tunakuaga. Umeelewa? Na nataka nikwambie kwa msisitizo pia kwamba unapozungumza kwa habari ya mtu akiimba inaweza ikampa nafasi ya kufanikiwa ya kutoka kwenye maisha. Ndivyo Biblia inasema. Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani, kigeukapo kinaleta faida. Kwa hiyo mtu unaimba muziki, kwani si mnaona leo waimbaji leo wanakula mialiko, wanakula mapipa. Mimi nimeongozana kama mwezi uliopita nimeongozana na Dr. Ipiana Rema Simfuko, tumeenda Marekani kwenye huduma. Wakipata mialiko hiyo ya Marekani inaongeza exposure, wakirudi hapa nyumbani, wakienda kule wanatengeneza marafiki wapya wanaosupport huduma zao na vitu vya namna. Kwa nini tufiche fiche kwamba eti kwani unafikiri hapa ukija uimbe utoke ndio unaongezeka kuwa maskini? Never. Unaimba, unapata nafasi ya kufanikiwa, watu wanakujua, mnapata mamialiko, maisha yanaboresheka. Hiyo ndo point yangu.
Huoni sasa unaifanya biashara na baada ni swala la kiroho, kwa sababu hata nyinyi mmesema fomu mziuzi ni bure, kwa mnamhitaji mtu yoyote ambaye ana wito, mnamhitaji mtu yoyote ambaye mwenye kipaji, lakini na sio wito.
Yes. Yes.
Huoni kama mnaifanya kuwa biashara zaidi, badala ya kumwimbia Mungu iwe ni swala la kiroho, swala la kujitoa, usiwe kitu cha kibiashara?
Sasa hapo okay. Number 1, kuonyesha sio kitu cha kibiashara, ni hatuuzi form. Yaani ni mtu anatoka alikotoka na anafika hapa, vitu viko on set. Kwa hiyo hapo umeshaona kabisa sio biashara. Ingekuwa biashara, wewe umeona audition kibao, si tungeuza form. Kwa hiyo vitu tungeuza form hapa tungeshindwa nini kuuza?
Yani kwa tukio kama hili, kwa nini mtu ashindwe kununua fomu? Tuseme tu yani fomu inauzwa 5,000. Hapatoshi hapo. Mimi mwenyewe wakati najiunga kuigiza, fomu nilinunua kwenye kundi la Doki. La kwanza kabisa kwenda kwanza nilichukua 5,000, tena ilikuwa 5,000 ya sister, alikuwa nimetumwa kuuza nguo. Nikaichukua ile 5,000 ya sister na hamu ya kuigiza, nikanunua fomu 5,000. Mpigieni Doki hapa akatae. Sasa ukifanya hivyo unapata watu, na sisi tulikuwa wengi, tulienda pale siku zile panaitwa Free Center Ilala. Palijaa watu buku 5. Sembuse hii tungefanya buku 5 nani angekataa? Lakini kwa sababu hii sio biashara, hii ni huduma, ndio maana tumesema hakuna malipo yoyote. Njoo unakuja unafanyia, hebu angalia eneo lilivyo. Nyinyi wenyewe mnaona, mmeogopa hadi kuingia na viatu. Carpet amazing inabonyea. Hamna biashara hapa, hamna kuchajiwa, hamna kulipishwa. Kwa hiyo hatufanyi biashara. Point yangu nayosema, Biblia inataja kwamba mtu akiwa na kipawa ni Mungu anaweka ndani ya mtu ili kimpe faida, kibadilishe maisha. Nyinyi ni mashahidi, hata tukibumbisha bumbisha maneno hapa, nataka nikwambie, ukipewa kipawa iwe cha kuimba gospel au cha kufanya chochote kitu cha tofauti na wengine wanachoweza kufanya, hicho kitu kinakutambulisha. Kikikutambulisha, kuna watu wakisema asante kwa kuja wanabananisha na milioni. Sasa wewe mwanangu hapo bado unakaa chumba cha 2,000 bado tunahama, unakaa ushuani. That is my point.
Sawa, kwenye hilo hilo.
Tize tena. Ndiyo maana kwa kuondoa kujuanization hapa kuna majaji sio wabongo, ni wa majaji wanasikiliza tu uimbaji. Umenielewa? Hiyo itasababisha ukiwa unatoka kanisa ambalo Masanja anaongoza, upige punch za kumfanya yule
Sianqoba.
Sianqoba aelewe. Maana kwanza Masanja sio jaji, hapa hamna mchungaji yote jaji. Umeelewa? Kwa hiyo kiwango chako ndio kitakufanya uweze kufanikiwa. Na niwatoe wasiwasi watu waelewe kwamba tunapozungumza kwa habari ya Koath Music, haiko hapa ili kuididimiza kazi ya Mungu, ipo kuhakikisha kazi ya Mungu inaendelea. Kwa lugha nyingine, wanapokuja waimbaji kutoka maeneo tofauti, ili mradi waje wauone utaratibu, kwa sababu kama Koath Music kuna utaratibu wa muda wa mazoezi, tuna mialiko ya huduma. Sasa ili huyu mtu anayekuwa pamoja na Koath awe anaweza kufit kwenye utaratibu ambao Koath imejiwekea. Na nyinyi ni mashahidi, mkiona ili eneo liko hivi, sio biashara ya jana na leo. Manake hii investment ilianza siku kadhaa nyuma, mchakato. Watu wameenda South Africa kuzungumza nao majaji, sio watu wa kuwapigia simu, wameenda kukaa, ni vitu vimetake time. Kwa hiyo watu walikuwa wanajipanga. Same thing hao vijana tukiwapata, kuna mchakato wa kukaa nao, kuwafundisha vile ambavyo tunafanya nao kazi, alafu kuna ruhusa ya kwamba ukisikia utaratibu wetu hauwezi, hata kama umeshinda unasema asanteni na kwa elimu nasi tunakushukuru. Kuongelea swala ambalo umeuliza, Mchaga OG, umezungumza kwa habari ya vile ambavyo kundi umetolea mfano kama GWT walikuweko na sasa hivi hawapo tena, wanarudi, hawapo tena wanarudi. Uzuri wake bosi wa GWT yuko hapa mkubwa Mabisa. Niwaambie kitu kilichosababisha au kinachosababisha hizi timu zinazotengenezwa kubwa zifike wakati zishindwe kuendelea ni hela. Umenielewa sijui? Ni hela, hawana kitu. Director ana mzigo. Umenielewa sijui? Director ana mzigo wa kuendesha hii Koath Music, mzigo upo. Niwaambie ni vitu vya kawaida kabisa. Angalieni setup. Hii setup iwaonyeshe kwamba these people are not joking. Hao watu wanamaanisha, wanajua wanachofanya. Yaani mtu akate ticket ya kwenda South Africa kuongea na jaji, kurudi hapa. Hapa kuna waimbaji wangapi hapa mjini? Tungeweka hao. Simamia hapa mwanangu wa jaji kwa nani angekataa? Singewezekana hiyo. Lakini kwa kuonyesha kwamba tumejipanga, na ilibidi kwanza tuanze kufanya gharama kubwa kuweka vitu, lakini kwenda kuzungumza na majaji. Hii inaonyesha kwamba tutakapoanzisha hilo kundi, uhakika wa kufanya vizuri kwa muda mrefu ni mkubwa, kwa sababu hatutarget tu Tanzania. Tunatengeneza timu ya kuhudumia ulimwengu. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote. Maana yake kutoka mbinguni tushapewa visa ya ulimwengu mzima. So tunatengeneza timu ya kuhudumu ulimwengu mzima. Ni mwimbaji gani atakimbia hapa? Ungekuwa wewe Mchaga uwemo kwenye timu inaenda Marekani, sijui mama Europe, unaondoka uende wapi?
Kuna swali hapa Masanja, mtumishi wa Mungu.
Yeah. Haya maono ni Mungu anawekaga kwa watu kwa wakati maalum. Kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti sana na kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa mwili unajiamulia, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaachilia maono kwa wakati. So huu ndio wakati wa Bwana ambao alikusudia kuweko na maono haya. Na ndiyo maana unaona hatukurupuki, yani unaenda step kwa step, step kwa step. Lakini kwamba labda tunafikiri ni kwa sababu labda tunaona huu wakati sijui labda ndio tutapiga hela nini nini. Wengi sana watakuwa na hiyo akili ya kufikiria hivyo.
Cha kwanza waanze kufikiria kwamba lengo letu kubwa ni kuhubiri Injili kupitia uimbaji. Na haya maono Mungu ameweka kwa mtumishi wake hapa, naye akaona sawa sawa, ngoja niyafanyie kazi kwa huu wakati. Na kwa sababu ni kitu cha kimungu, na ndio maana tumewaita na nyinyi waandishi wa habari, tusaidieni kuwaambia watu. Kwa nini? Kwa sababu huko mtaani nyinyi hapa mna ndugu zenu kibao, mnajua ni waimbaji. Leo ukienda kila studio utasikia kuna mtu yuko pale anabembeleza producer, msaidie bwana nirekodi, msaidie jamani, nishikeni mkono. Hata nyinyi mmesikia watu wa namna hiyo. Mna marafiki ambao wameomba support ya kurekodi. Ni kwa nini? Kwa sababu wana vipawa, hawana hela. Umeelewa? Sasa kinapotokea kitu cha namna hii, ndio maana tumesema kiwe bure, lakini tumeweka form ziwe online, lakini ziwe pia zinaweza kupatikana hard copy, ili kusiweko na mtu anasema sina smartphone, siwezi kupata form. Aje aonyeshe kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, apate connection, maisha yaanze. Hiyo ndio target yetu. Mwingine mwenye swali, maswali matatu ya mwisho. Tunawashukuru sana. Jambo la mwisho ni waombe waandishi wa habari. Subiri, subiri, subiri kabla muondoe vitu vyenu. Subiri. Nataka tuombe kwanza kabla tuondoe hivi vitu. Mnakuwaga na tabia, tunashare habari, tumezungumza mambo mengi, mnapost kaeneo hivi tu. Kwa hiyo message guzima haguendi hewani. Sasa nataka niwaambie kabisa jambo hili, balozi ni mchungaji. Mimi Mungu ninayemtumikia ana nguvu, nikitamka kitu kinakuwa. Kwa hiyo usipoipeleka hewani hii, nataka nikwambie miezi mitatu unakosa habari. Yaani miezi mitatu channel yako inakosa habari, au unapost vitu hamna mtu ana view. Unapost kitu ni unajiangalia wewe tu na watu wenu wa ofisini kwenu. Funika macho tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuinua vipaji ambavyo umeweka juu ya watoto wako. Tumewaita waandishi wa habari, tumeshare nao habari hizi Mungu, ili wawaambie ulimwengu. Najua katikati yao wako wabishi ambao Mungu ana tabia, wanachukua habari ya saa zima au nusu saa wanapeleka dakika mbili, hata ujumbe haujulikani. Ninatamka Mungu, yoyote atakayejifanya kukatakata hizi habari ili zisiende kwa ukubwa, akose kazi miezi mitatu, au channel ifungiwe, au anavyolipia TCRA kule isahaulike malipo aliyolipa, kwamba aliwahi kulipia ionekane hajawahi kulipia hata mara moja, ikamatwe ifungwe, isiweko tena. Asante kwa sababu hawatafanya hivyo, na ndio maana habari zitaenda sana kwa watu. Zaidi ya yote Mungu, ninawaombea waandishi wa habari Mungu, ninayajua maisha yao. Mungu, hawa vijana ni wasumbufu. Hawa vijana wamekuwa wakizitumia hizi mic Mungu, ninajua mbinu zote. Nilikuwaga nayo ile Masanja TV, na wajua hawa vijana Mungu. Ninaomba uwasaidie vijana hawa wakujue wewe. Wakikujua wewe Mungu, dunia hii imebadilika. Mungu wangu na baba yangu, ninakurudishia sifa na utukufu kwa vijana ambao hawalali. Kuna vijana hawalali usiku Mungu, wanazurura usiku kucha. Wanajifanya wanatafuta habari, kumbe wako kwenye matukio ambayo sio ya kutafuta habari. Nyumbani wengine wana wachumba wao hapa wanaishi bila ndoa, wanaishi nao kinyemela nyemela. Wengine wanakaribia kufungishwa ndoa za mkeka. Bwana Yesu, wasaidie vijana hawa waingie kwenye ndoa ambazo Mungu umeziruhusu. Asante kwa sababu utawatetea, utawatunza na kuwafanikisha kwenye mipango yao. Nimeomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Semeni amen. Amen. Sasa nimeshaomba, Mungu amesikia. Isiende habari hewani nzima muone.
Nianze kujitambulisha, naitwa Dr. Ibrahim Chenza. Mimi ni mkurugenzi wa Kohath Music. Kohath Music ni nyumba ambayo inawakaribisha watu mbalimbali kwa ajili ya swala moja tu. Kwanza tunajihusisha na mambo ya gospel music, na target yetu hasa kubwa ni hii. Tunajua kwamba kuna watu wengi ambao wana vipaji vya kuimba lakini hawafahamiki wako wapi, na wana vitu vingi ambavyo wanatamani viende duniani, lakini kwa namna moja au nyingine vimeshindwa kufanya nini? Kwenda. Kwa hiyo Kohath Music ni sehemu maalum ambayo imeandaa mazingira rafiki kwa ajili ya waimbaji, sehemu sahihi kwa ajili ya watu mbalimbali, ili iwe rahisi kwao kuweza kuonyesha namna gani ambavyo Mungu amewapa vipawa ambavyo wanaweza wakamuimbia Mungu na kumtumikia, kwa sababu sehemu zingine imekuwa ni changamoto, labda hawapati nafasi kwa sababu sasa hivi awareness imekuwa kubwa, kwa hiyo upatikanaji unakuwa nini ni mgumu. Sasa hiyo ndiyo target kubwa ya Kohath. Sasa hapa mbele niko na baadhi ya watu ambao naomba niwatambulishe. Naomba nianze kwa kumtambulisha, nianzie upande wangu wa kulia. Upande wa kulia tuko na ndugu Elisha. Elisha huyu ni judge ambaye nitaeleza kwa nini yeye ni judge, yuko pale. Lakini kuna brother Mabisa ambaye yeye ni mshauri wa mambo haya ya muziki. Yupo kwenye industry kwa more than 15 years. Yupo kwenye industry, kwa hiyo anajua vitu vingi sana. Watu kama hawa ni watu ambao wanakupa ushauri kwamba bwana fanya hivi na hivi, vitu vinafanya nini? Vinakwenda. Kwa hiyo tuko naye, na akiwepo mtu kama huyu ni ngumu mambo kufanya nini? Kuharibika. Baada ya hapo tunaye bwana Jonathan Ndali. Huyu ni project manager na pia ni mshauri ambaye anasimamia Project nzima ya Kohath kuhakikisha kuanzia ilipotoka mpaka itakapofanya nini, itakapotimiza ile dhima yake. Lakini upande wangu wa kushoto tuko na Bwana Isaac Sawala. Bwana Isaac Sawala yeye ni afisa sanaa kutoka BASATA. Ni afisa sanaa kutoka BASATA. Lakini hapa tuko na ndugu Abel Ndaga, yeye ni afisa sanaa mwandamizi kutoka BASATA. Kwa hiyo kama unavyojua swala hili ni swala ambalo linazungumzia swala la uimbaji, na hiyo tunajua ni sanaa, ndio maana hatuwezi kukaa tu hivi hivi bila kuwa na watu kutoka ambao wanawakilisha serikali katika swala zima hili. Kwa hiyo nikizungumzia sasa dhima kuu ni nini? Kohath tuna tukio kubwa ambalo kwenye background hapo nyuma utaona hiyo ni audition, ambayo audition hii inakwenda kufanyika tarehe 24, 25 na 26 Januari mwezi huu, ambayo nazungumzia wiki inayokuja kuanzia siku ya Jumanne. Kwa hiyo target kubwa ni nini? Target kubwa ni kwamba tunahitaji vipaji, watu wenye vipaji. Uwe unajua kupiga mziki au uwe unajua kuimba, hiyo yote tunaichukua sisi, na tunatamani tupate variety za watu wengi ili tuchague cream ya Tanzania, ambapo tutatengeneza kundi moja kubwa ambayo ni kwaya kubwa itakayokuwa ikiimba gospel, ambayo kiukweli itakuwa inabeba icon ya Tanzania nzima. Ndiyo dhima na ndiyo fikra yetu ambayo tunatamani tuwe na kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya audition na mipango yote ya audition imeshakamilika. Kama unapoona kuna vyombo vya kisasa kabisa ambavyo vipo kwa ajili ya kukagua na kujua ile cream, na Kohath tulijipanga, na ndio maana tukaanza kwanza na eneo kabla ya kwaya. Tukaanza kwanza nini? Eneo liwe limekamilika kama ambavyo mmeliona, lipo full, kila kitu kiko nini? Kiko sawa. Lakini kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Joyous Celebration South Africa, tumepata majaji wawili watakao kuja. Kuna bwana mmoja anaitwa Siangoba Mtetwa na mwingine anaitwa Frank Mavimila. Hao watakuja kuambatana na ndugu Elisha katika swala zima la kuchuja ile cream tuweze kupata wale watu sahihi ambao kweli wanaweza kwa pamoja tukiunganisha mawazo tukafika upande wa ngapi? Wa pili. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhima na hiyo ndiyo target hasa ambayo tumewaitia. Lakini jambo lingine, watu wanapataje nafasi ya kuweza kujisajili na huu usaili ili waweze kuhudhuria hiyo audition? Tuna njia mbili. Cha kwanza, tuna platform yetu ya Instagram inaitwa Kohath Music. Ukiingia pale, ukiingia kwenye bio yetu ni rahisi kukuta form ambayo iko pale, utaijaza na itatupatia taarifa zako, namba ya simu na kila kitu kuhusu wewe. Na baada ya hapo utapigiwa simu kupewa utaratibu zaidi utakuwaje. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini je, wale wengine ambao hawana namna ya kuingia kwenye smartphone, na wenyewe pia tumewekea utaratibu maalum ambapo watazipata hizo form na kuweza kuzijaza, na sisi tutapata taarifa zao na tutawaangalia. Kwa mfano, tuna sehemu moja ipo Temeke inaitwa Vocapella Studio, iko Temeke. Mtu akienda pale atapewa form atajaza. Lakini pia kwa wakazi wa maeneo ya Sinza na maeneo mengine, MacJuice pale unaweza ukaenda ukapewa form ukajaza. Lakini pia Kinondoni Vunja Bei utapata form za nini? Za Kohath. Ukifika pale utapewa form yako na jaza. Na form ni bure, wala huhitaji kutoa malipo ya aina yoyote, kwa sababu tunataka tuzingatie watu waje ili tuweze kutengeneza kitu kimoja kwa pamoja ambacho kitakuja kuwa kikubwa. Lakini pia hapa studio kwetu Kijitonyama, Kohath Music House, mtu akija pia hapa anaweza kapata nini? Atapata form. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa namna gani mtu anaweza kashiriki na mtu anaweza kajaza form, na mwisho wa siku tutampata, tutakuwa pamoja ili aweze kufanyiwa usaili, tuchuje ile cream tunayoitaka, mwisho wa siku tuunde kwaya moja kubwa itakayomtukuza Mungu, lakini itakayotengeneza vipaji ambavyo vitakwenda upande wa pili kwa ajili ya kunyanyua vipaji na talanta za watu mbalimbali. Lakini mbali na hapo utajiuliza kwa nini kuna mtu nilimluka hapa sikumtambulisha. Huyu ndiye brand ambassador wa Kohath Music.
Makofi tafadhali.
Makofi tafadhali. Anaitwa Pastor Emmanuel Mgaya, au kwa wale ambao mnamfahamu kwa jina maarufu Masanja Mkandamizaji, Pusha the Starring Manzi Wangewange Sheduze Big Snake .com Shinyanga vijijini.
Mazi wange mangisha do the big hatari sana. Hatari. Yeah.
Huyu bwana ndiye brand ambassador wetu ambaye kiukweli ameshirikiana na sisi vizuri kabisa kuhakikisha hili tukio linakwenda kwa ukubwa na linachukuliwa vizuri. Kwa hiyo nitamkaribisha Mr. Masanja aweze kuzungumza na waandishi wa habari kuambia ABC ya kile ambacho yeye anakiona na kile ambacho anatamani kiweze kutokea kwenye hii vision ambayo ni ya Kohath Music. Asante sana.
Asante sana director. Okay, ngoja nikae jirani na mic. Sichezeshe kamera. Kitu kio live. Okay, very good.
Mbele yenu leo kumwakilisha katibu mtendaji. Alitamani awepo kwenye hii press, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ameshindwa kuja, akanituma nije. Kwanza kabisa nipende kuwapongeza mkurugenzi wa Kohath Music kwa jambo jema ambalo alikuwa nalo.
Unajua changamoto kubwa, tuna vijana wengi ambao wana vipaji vipo huko mtaani, lakini je, atapata wapi platform ya kuweza kuonyesha hicho kipaji chake?
Yeah.
Hiyo nayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na tumeona kumekuwa na platform mbalimbali, lakini kwenye Injili kulikuwa hakuna hiyo platform.
Yes.
Kwa hiyo niwapongeze watu wa Koath kwa hilo wazo mliokuja nalo, na sisi kama baraza, kama serikali tutakuwa na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba hili wazo linatimia na kile ambacho mmekusudia kinafikia malengo yake. Kwa hiyo kama baraza tunaunga mkono sana, tutakuwa pamoja katika kuhakikisha haya malengo yanafikiwa. Lakini niweze kutoa wito tu kwa wazazi pamoja na vijana ambao wako huko nje. Sasa hii ni nafasi ambayo imejitokeza. Ndugu zetu wa Koath wamekuja na hili jambo jema la kuweza kuibua kipaji ili wawe na kwaya ambayo mwisho wa siku itakuwa inahudumu kumwimbia Mungu. Sasa ni wasii wazazi pamoja na vijana wale wote ambao wana kipaji cha uimbaji. Tunapozungumzia uimbaji, sio uimbaji tu, uimbaji wa nyimbo za Injili. Basi waweze kutumia hiyo nafasi ya siku 3 za audition ili waweze kupata nafasi hiyo ya kuonyesha vipaji vyao, na sio kuonyesha tu vipaji, waweze sasa kupata nafasi ya kuweza kujiunga na hiyo kwaya na kuweza kumwimbia Mungu.
Yes.
Mimi kama afisa baraza tunasema tuko pamoja nao, tutawaunga mkono na kuhakikisha kwamba haya mawazo yanaweza kwenda mbele na watakaopatikana tuendelee kuwasaidia ili waweze kutimiza malengo yao. Asanteni sana.
Safi.